What's up guys, karibuni tena kwenye channel ya Maisha ya Chuo. Leo ni siku nyingine tena na video mpya kabisa. Mimi naitwa Eunice, karibu sana. Kama huja subscribe, subscribe ili tuendelee na kusubiria. Yep. Karibu sana kwenye family. Leo naenda kuongelea kuhusu nguo za kuvaa kwenye presentation, kwa sababu video iliyopita ilikuwa ni presentation skills, namna gani unaweza kupresent presentation yako kwa bomba. Kwa hiyo leo tunaenda kuongelea mavazi sasa, jinsi gani uvae ili iwe presentable kwenye hiyo siku ya presentation. Na leo tunaanza na wanaume. Wanaume! Nguo za kuvaa kwenye presentation kwa wanaume. Karibuni sana. Kwanza niseme watu wengi huwa wanadhani nguo walizonazo hazifai kwenye kuvaa kwenye presentations, ndio, na watu wengi wanahisi wanahitaji nguo mpya kwa ajili ya presentation. Ila ukweli ni kwamba unaweza ukazitumia hizo hizo ulizonazo ukazivaa katika staili fulani ambayo zikafaa kwenye presentation. Na leo naenda kuonyesha nguo ambazo ni za kawaida. Unaona, unazo kwenye kabati, unazo kwenye begi lako hapo chuo, unaweza ukazitumia hizo hizo kuvaa kwenye presentation na ukatoka bomba sana kwenye presentation yako. Na nguo yetu ya kwanza jamani ni sare ya kwaya. Yaani ni sare ya kwaya. Kila mwanakwaya ana suruali nyeusi na shati jeupe. Unachomekea tu, unapiga kiatu chako cheusi, unakipiga kiwi vizuri, unatokea unaenda kwenye presentation. Hii nguo watu wengi sana wanayo. Yaani ndio maana nimesema zipo kwenye kabati lako. Suruali yako nyeusi, mkanda, shati yako nyeupe, umetoka umemaliza. Unaona? Hii ina rangi ya grey kama una suruali yenye rangi ya grey, kwa sababu nguo nyeupe inaendana na rangi yoyote ya suruali. Unapiga, unaendelea na maisha yako, unaenda kupresent, unaua presentation. Kwenye hiyo hiyo sare yetu ya kwaya sasa unaweza ukaongezea kitu kingine, tie. Umeona ni vitu ambavyo unavyo tayari, yani ndo sare yetu ya kwaya umemaliza, tie unayo, unapiga na tie yako pale, you look amazing. Unakuwa na good first impression unapoenda kupresent na unakuwa na confidence kwa sababu umedress well. Nakumbuka point yangu ya kwanza kwenye presentation skills ni kwamba confidence, lakini pia mbali na confidence kwenye kudress well, dress smartly. Kwa hiyo tie yako pale, you look amazing. Nguo ya tatu unaweza kuongezea koti la suti kwa juu yake, sawa? Kwa hiyo tuna ile ile nguo yetu bado ya sare ya kwaya, sawa? Unaweza kaona tai au usio na tai, lakini ukaona koti la suti, koti fulani hivi ambalo sio lazima iwe rangi sawa na suruali. Siku hizi watu wana mix style, sawa? Unaweza kavaa blue kama ni suruali nyeusi, unaweza kavaa kala yoyote nyekundu au yoyote, lakini koti unaliongezea kwa juu. Unaonekana kama vile una suti ya maana, suti amazing, unapendeza nini kwenye presentation yako pia inakuwa bomba. Unajua mimi naaminiki kwamba style za wanaume sio lazima ziwe complicated sana ili ionekane vizuri, umeona? Kwa mfano moja hapo ni huu hapa. Hii hapa ni suti lakini ndani kavaa kile kidude cha ndani. Sijui kinaitwaje anyways. Kama unajua kinaitwaje hicho kikoti kidogo cha ndani hicho, niambie hapa kwenye comments kinaitwaje, maana mimi sijui. Lakini pia unaweza kuvaa hiko ukavaa na koti lako la suti, au kama hautaki kuvaa hiko na koti lake la suti, unaweza kuvaa hicho kidude peke yake uka dress up smartly ukapendeza hivyo hivyo. Unaona mfano hapo moja hapo, unaweza kuvaa tu hivyo hivyo hicho kidude bila koti la suti kwa juu na ukatokea bomba sana kwenye presentation yako. Na hiyo ni moja wapo ya nguo ambayo unaweza kuvaa kwenye presentation. Style nyingine ninayoipenda, I say, hii haijawahi kumtoa mtu vibaya, Kikorea style. Kwa wale tunaopenda kuangalia movie za Korea, tushaona sana hii, mtu anavaa shati ndani, si ndio? Alafu ile shati inakuwa ina kola, anazichomekea kwa, anaziweka kwa nje na sweta. Sweta sio hood jamani, usivae hood mkavaa na kofia, hiyo sio official, sio ya kiofisi kabisa. Kwa hiyo sweta inakuwa halina kofia kama hili tunaliona hapa kwenye picha. Anavaa na suruali yake, anaweza akapiga na raba au anaweza akapiga na viatu. Nashauri tuvae viatu, raba sio official sana, hatujafikia level hiyo. Lakini pia hata jeans, hatujafikia level ya kuvaa jeans kwenye official stuffs. Kwa hiyo vaa tu suruali yako ya kitambaa na ile sweta. Unaweza ukapiga tai kama jamaa alivyopiga hapa kwenye hii, au usipige. Lakini pia nashauri tu iweke tu kwenye mikono mirefu kama mfano huu hapa ambao wa pili ulivyokaa poa, iweke tu mikono mirefu hivyo ndio inaonekana sawa. Lakini style honestly haijawahi kumtoa mtu vibaya. Mimi naipenda, yani ndo katika picha zote hii ndo naipenda style ya kiume ya kuvaa kwenye presentation. Tunarudi nyumbani kwenye style yetu ya mwisho. Kitenge style. Alafu hii ndo ningeweka ya kwanza sasa. Mimi napenda sana nyumbani afu nimeweka ya mwisho. Anyways, style yetu ya sita ni kitenge style. Kama una shati lako la kitenge umeshona, si ndio? Au una suruali yako ya kitenge umeshona, una shati jeusi unapiga juu, au kama umeshona full chini kama hivi jamani, usione zile za kitenge afu kavaa full, inakuwa kama haipendezi. Lakini kama una shati lako la kitenge au la batiki umeshona, unaweza kuvaa na suruali yako nyeusi ukachanganya kitenge style, kitenge wear. Sawa eh? Pendeza, ukapendeza, ukapendeza namna hii, yani ukaonekana very professional, uko vizuri kwenye presentation, msafi, umeona presentable, umedress smartly, umedress kiofisi.
Anyways, that's it guys for today. Style zote hizi nilizozitoa, hizi picha zote unazoziona leo nimezitoa Pinterest, na nitaweka link yangu ya profile yangu ya Pinterest. Huwa na share na pin vitu vyote vya fashion, mavazi nini. Mimi mwenyewe ndo najifunza huko fashion, jinsi ya kuvaa nini. Kwa hiyo kuna picha mbalimbali ambazo pia naziweka kwenye profile yangu. Nitaweka link yangu hapa kwenye comments. Ni follow kama uta download app ya Pinterest itakusaidia pia kuangalia ideas mbalimbali. Kwa hiyo utanifollow pale, utaona vitu ambavyo nimeshare pia kwenye Pinterest. Karibu. So anyways, that's it for today guys. Asanteni sana kwa kuangalia, kwa kaka, share na mwingine pia ili naye pia ajue kitu gani cha kuvaa kwenye presentation ili wote mpendeze, si ndio? Mafanikio ya mwenzio na mafanikio yako pia. Kama wewe ni mwanamke unaangalia, ni binti, ni msichana, naomba mtumie rafiki yako wa kiume ambaye upo naye class ama unamfahamu ili naye ajiandae kwa presentation, kwa mavazi ya kuvaa kwenye presentation, si ndio? Thank you for watching. Asante sana. Mpaka next time. Next video inafuatia ni mavazi ya wanawake ya kuvaa kwenye presentation kwa wanawake. Subscribe, share, like, comment. Niambie nguo gani utaivaa katika hizi nilizoshare. Bye.